Katika kila jambo linalofanyika ulimwenguni, kuna watu hulifanya katika viwango vitakavyoacha watu wengine midomo wazi kama sio mshangao. Na muda mwingine matukio haya si lazima yawe mazuri, yanaweza kuwa mabaya, lakini yamefanyika kwa kutumia akili kubwa sana. Mfano mzuri unaweza onekana kupitia tamthilia kama Prison Break au Money Heist, ambazo waigizaji walionekana kupendwa sana na watu licha ya kufanya vitendo vya uhalifu. Hakuna anayependa kukaa gerezani. Wahalifu wamekuwa wakihuzunika sana wanapopata vifungo vya muda mrefu, licha ya kuwa walijua hilo linaweza kutokea. Japokuwa kuna wahalifu wengine, mageti ya gereza hayakuweza kufungia akili zao. Hivyo wakatumia muda wao mwingi kuhakikisha wanakuja na mpango wa kutoroka gerezani. Hivyo leo kupitia hapa nimekuandalia matukio ya kutoroka gerezani yaliyotumia akili nyingi zaidi duniani. Kabla hatujaendelea, ningependa nikukumbushe kusubscribe kupitia chaneli hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili upate notification kuhusu video zetu nyingi zinazowekwa mahali hapa. Mimi naitwa Amani, mwandaaji ni Justin Shedi. Namba 1. Gereza la Alcatraz. Kwa miaka mingi, gereza la Alcatraz lilikuwa likisifika kuwa gereza gumu sana mtu kutoroka. Na hii ni kutokana na eneo ambalo gereza hilo lilijengwa. Alcatraz ni gereza lililojengwa kwenye kisiwa kidogo kama mwamba hivi, huku kila upande likiwa limezungukwa na maji. Hivyo haikuwezekana kwa mfungwa yeyote kutoroka kisiwani hapo, kwani hata angetoroka bado angeshindwa kuvuka katika maji ambayo yalikuwa baridi sana. Hivyo ni lazima maiti yake ingekutwa ikielea juu ya maji. Lakini sifa zote hizi za gereza hili zilikuja badilika baada ya wafungwa watatu kufanikiwa kutoroka katika gereza hilo. Franklin Morris, John na Clarence Anglin walikuwa wafungwa wa kawaida kabisa wa gereza hilo, ikiwa hakuna anayewafahamu mpaka ilipofika tarehe 11 Juni mwaka 1962 ambapo wafungwa hao walitoroka gereza hilo katika mazingira ya kushangaza sana. Kwa miaka mitatu, wafungwa hawa walikuwa wakitumia muda kulala kutoboa ukuta mpaka kwenda kwenye korido ambayo ilikuwa haitumiki kwa muda huo. Baada ya matundu hayo kukamilika tarehe 11 Juni, walitoka nje ya vyumba vyao na kupanda moja kwa moja mpaka kwenye paa la gereza, ambako pia walitumia muda wao kutengeneza mitumbwi kwa kutumia makoti ya mvua yaliyokuwa yakitolewa kwa wafungwa. Baada ya kutengeneza vimtumbwi, walivijaza upepo na huo ndio ukawa mwanzo wa safari yao. Kutokana na uwepo wa walinzi ndani ya gereza wanaokagua chumba kwa chumba kujua kama wafungwa wote wapo, wafungwa hao watatu walitumia sabuni na nywele zao kutengeneza viatu kama vichwa vya binadamu au tuseme midori, na kuilaza katika vitanda vyao ili kuwafanya walinzi waendelee kuhisi kuwa hawakuwa na tatizo lolote. Mpango huo ulienda vizuri sana, kwani mpaka kuna kucha ndipo walinzi walipogundua kuwa wafungwa hao wametoroka. Licha msako mkali uliofanyika, Frank, John na Clarence hawakuwahi kuonekana wala mabaki yao kuonekana. FBI walichunguza kesi hiyo kwa miaka 17 bila ya mafanikio. Mwisho wakathibitisha kwa kusema kuwa wafungwa hao walikufa majini. Namba 2. Frank Abagnale. Kwenye miaka ya 70, serikali ya Marekani ilikuwa ikifanya ukaguzi maalum kwenye magereza yao, kwani kulikuwa na madai ya kukithiri kwa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya wafungwa. Vivyo hivyo, askari magereza walikuwa makini sana kufanya kazi zao, kwani hawakujua nani katumwa kufanya ukaguzi huo. Katika wakati huo huo, tapeli mmoja alikuwa akiitwa Frank Abagnale, ambaye alikuwa maarufu kwa kujifanya mtu fulani ambaye siye. Mfano, kujifanya rubani au kujipa cheo chochote kile. Baada ya mwanaume huyo kukamatwa, alitakiwa kufikishwa jela ili akatumikie kifungo chake katika gereza lililoko huko Atlanta, Georgia. Lakini kwa bahati mbaya, kuna afisa mmoja alisahau nyaraka fulani muhimu zinazoonyesha mtu husika na mfungwa halali na anatakiwa kufungwa kwa muda fulani.
Kutokana na kitendo hicho kutokuwa cha kawaida, askari magereza wengi walizani Abagnale ni moja kati ya wapelelezi waliotumwa kufanya uchunguzi dhidi ya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Baada ya kujua hilo, Abagnale hakuwa mzito, kwani alizidi kuigiza kama yeye ni mpelelezi kweli. Hivyo askari magereza wakawa wakimpa heshima na kumwandalia vyakula vizuri na sehemu nzuri ya kulala. Katika mawasiliano aliyofanya Abagnale alisuka mpango na rafiki yake ambaye yuko nje atengeneze vitambulisho kuonyesha kuwa yeye anatokea serikalini. Katika siku ya wafungwa kutembelewa, vitambulisho hivyo vikafikishwa kwa Abagnale kinyemela nyemela sana, na baada ya siku kadhaa akamwambia askari magereza hao kuwa alikuwa anahitaji sana kuonana na FBI. Na wao kwa kujua kuwa Abagnale ni mpelelezi wakamruhusu aende, huku wakifurahi kujua kuwa mpelelezi huyo walimgundua kitambo. Namba 3. Andrew Roger, Kate Laws na Matthew William wanastahili kuingia kwenye listi ya wafungwa waliotoroka kwa kutumia akili nyingi kulingana na jinsi walivyotekeleza plani yao mpaka kutoka nje ya jela. Wafungwa hawa wa gereza la Parkhurst lililoko nchini Uingereza waliweza kutoroka nje ya gereza hilo mwaka 1995. Wote watatu walikuwa wakifanya kazi katika karakana ya jela, jambo lililowapa muda mrefu sana wa kutengeneza vifaa mbalimbali walivyohitaji katika kutoroka kwao. Kitu kinachofanya wafungwa hawa kuweka historia na kuonekana kuwa na wana akili nyingi ni kitendo cha kuchonga funguo za milango mbalimbali ya gereza. Unaweza kujiuliza kuwa wanawezaje kutengeneza funguo kulingana na vitasa vya milango hiyo. Wafungwa hawa walitengeneza funguo hizo kuzikalili tu muundo wake walipokuwa wakiziona zikiwa mikononi au viunoni mwa askari magereza. Wafungwa hawa pia waliweza kutengeneza kifaa kilichowawezesha kukata uzio wa gereza kisha wakatokomea mtaani. Lakini jambo la kusikitisha ni kuwa hawakutumia muda mrefu uraiani, kwani walikamatwa tena siku ya 4 wakiwa kwenye kijumba wakipanga mpango wa kuiba ndege ili watoroke eneo hilo. Namba 4. Choi Gap-bok. Mwaka 2012 Choi alikuwa na umri wa miaka 50 ambapo alikamatwa kwa kuhisiwa kufanya unyang'anyi. Hivyo wakati uchunguzi ukiendelea, Bwana Choi akawekwa rumande katika kituo cha polisi kilichopatikana katika mji wa Daegu. Lakini Choi hakuwa tayari kuendelea kukaa rumande zaidi na zaidi, hivyo ikabidi atumie uwezo aliokuwa nao kutoroka rumande. Choi alikuwa mtaalamu wa yoga kwa miaka 23, hivyo akaamua kujikunja na kupita katika tundu la kupokelea chakula. Walinzi wakiwa wamesinzia, Bwana Choi akafanikiwa kutoroka na kukimbilia milimani. Asante kwa kutazama video hii. Ili kupata video nyingine kama hizi, tafadhali jiunge kwenye chaneli yetu kwa kubonyeza subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona video zetu na kupata notification kibao na video, na ili uweze kuburudika zaidi na zaidi. Mimi ni Amani, mwandaji ni Justin Shedi.